Mapinduzi.
Naam.
Kipi ambacho umekiona kilichokuwa bora sana kiwanjani?
Ya, timu ilikuwa bora uwanjani, imepata matokeo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Hii ni mechi yetu ya kwanza kabisa kwenye kombe hili la Mapinduzi. Tunashiriki kwa mara ya kwanza, tunapata ushindi kwenye mechi ya kwanza na leo ni mechi yetu ya kwanza tunacheza katika mwaka mpya wa 2023. Kwa inaweza ikawa ni zawadi kwa mashabiki wetu, tumefungua mwaka vizuri. Tunasema tumeanza na mguu wa kulia. So ni jambo zuri, tumepata matokeo, tunajiandaa kwa mchezo unaofuata.
Afisa habari, mmeanza kwa kufunga magoli yote ya mikwaju ya moto, naweza kusema hivyo.
Naam.
Kidogo mtukaushe mako. Kipi ambacho pengine ulikiona kilikuwa special sana ambacho mwalimu anakizungumza kabla ya mchezo ule na umekiona ndani ya kiwanja?
Nadhani shauku ilikuwa kubwa ya kila mchezaji alitamani kufunga. Kuna heshima kubwa sana kwenye Mapinduzi Cup. Ni kombe ambalo ni tunu ya taifa na baadhi ya wachezaji wengi wao ni mara ya kwanza. Bruno ni mara ya kwanza anashiriki Mapinduzi Cup na akiwa na Singida Big Stars. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani alikuwa na shauku, uwanja mkubwa, uwanja mzuri, mashabiki wengi wamejitokeza, kwa hiyo inampa hamasa mchezaji ya kufanya vizuri na ndio kilichotokea. Lakini pia nadhani mabadiliko ya kiufundi ambayo yamefanywa na benchi la ufundi kwamba tuwe tunashambulia sana kwa mashuti makali, kwa sababu tumeona saa nyingine unakutana na timu ngumu, kwa hiyo kupenetrate inakuwa shida, lakini ukijaribu kwa kupiga mashuti makali unaweza kupata matokeo, ndio kinachotokea.
Yusuf Kagoma, usajili mpya, anakuja kucheza mchezo wake wa kwanza na anakuwa man of the match kwenye michuano hii ya Kombe la Mapinduzi. Uongozi mnaona kwamba mmeshapiga bao kwa kiwango kikubwa?
Tunamfahamu vizuri sana Yusuf Kagoma. Kamati yetu ya usajili ilifanya kazi nzuri katika kufanya scouting na Yusuf Kagoma ni mchezaji ambaye of course hata ukiangalia profile yake ndio namna ambavyo amekuwa akicheza miaka yote. Kwa hiyo tuliamini tumeleta faida kwenye timu na faida imeanza kuonekana mapema kupitia mchezo kama huu. Ni jambo jema sana kwake, anacheza mechi kama hii muhimu na anakuwa man of the match mechi ya kwanza. Kwa hiyo ni heshima si kwake peke yake, hata kwa timu yetu ni heshima kubwa sana.
Watu wa Kiomboi na maeneo mengine wanapaswa kutarajia nini?
Kwanza najua huko kuliko sasa hivi ni shangwe tu Singida inazoendelea, lakini naamini wanatarajia kupata matokeo mazuri kama haya kwenye mechi zinazofuata. Tarehe 6 tunacheza na Yanga hapa. Ni mechi ngumu, mechi ya ushindani ikizingatiwa historia yetu na Yanga huko nyuma, mechi iliyopita tumefungwa. Kwa hiyo nadhani ni mechi nyingine nzuri ambayo mashabiki si Singida tu, mashabiki wote wa timu yetu wanatarajia kuja kuona mchezo mzuri.
Shukran.
Asante.
Coach, congratulations for the results.
Asante sana.
Kiswahili?
Thank you. English and
Kiswahili.
Eh?
Wanaosikiliza Waswahili ndio maana tunaweka Kiswahili.
Okay. Sawa. Sawa. Mwalimu, mmepata matokeo ya ushindi wa bao 2-0. Kipindi cha kwanza mabao yote mawili. Kipi ambacho kilikuwa bora sana kwenye mkakati wenu mpaka mnashinda kwenye kipindi cha kwanza?
Cha kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu tumeondoka na alama tatu. Ya, lakini wakati tulikuwa tunaingia game lengo letu lilikuwa kupata magoli na transition. Unaona tulipata transition kwenye game ya kwanza zilikuwa kama 4 ama 3. Kizuri zaidi tumepata magoli mawili kutoka kwa hizo transition.
Mwalimu, kuna muda fulani kwenye benchi mlionekana kupanic, wewe pamoja na kocha mkuu Hans van der Pluijm. Nini ambacho kilikuwa kinawafanya mpanic namna hii?
Siwezi sema tumekuwa tuna panic, lakini mpira iko hivyo. Hakuna muda wa kukaa bila kuongea na kukumbusha wachezaji.
Pengine tumeona maingizo mapya kwenye kikosi, Francis Kazadi Kasengu ambaye ameanza kwenye mchezo wa leo pamoja na Marco Silva. Nini ambacho mmekiona bora kwao ambacho mnafikiri pengine kinaweza kikaisaidia Singida Big Stars?
Muda huu ni muda wa transfer, muda transfer window imefungua. Sasa tunatafuta wachezaji bora zaidi wa wale tumekuwa nao. Wakifanya kiwango kizuri wanaweza kuingia Singida Big Stars.
Na mpaka sasa hivi bado mnafikiria kuendelea kuongeza kwenye usajili?
Usajili uko wazi. Usajili uko wazi. Siwezi kuambia ati hao wanatosha, lakini usajili uko wazi. Tunaendelea. Acha nikwambie hivyo.
Alright. Sawa, kipi ambacho mmekuja nacho kama azma yenu kwenye michuano hii?
Sisi hatuwezi kuambia tumekuja hapa kufanya vitendo vikubwa sana, lakini tunafata game kwa game. Kila game ambao tunafata tunaifanyia lengo lake. That's it.
Sure.
Asante.